Wozoloo, Wozoloo. Antwerp, Germany. Hapana, Germany. Kalwali saitani asindwe. Antwerp, Belgium. Antwerp, Belgium. Nimeona hii D for Kennedy Tunnel D, so akili yangu nimezoea tu nikiona D ni Deutschland, Germany, but masetani ishindwe. Huyo ni mzee Traka Majani amenitumia mashetani nihangaishe, inisumbue, inichanganye. Ishindwe na ilegee. Otherwise tunaenda kuingia ndani ya tunnel. Huku ni ndani ya Antwerp. So kuna Antwerp West, kuna Antwerp Nord, but it is all Antwerpen, ukipenda Antwerp, Belgium, eh. Tuthiete wega pio, tuendete tuendete kadamnasi, tuendete tuendete kadamnasi. So hapa hivi nafaa nichukue the two lanes to the left, eh. So hapa nafaa nichukue hii lane. Hapana, hata nikimaintain hii kwa sababu ilikuwa ni exit. I guess it's a good one, eh. Acha ninyoroshe tu na hii. Nafaa niende na hii alafu nichukue ring inaitagwa Antwerp ring, eh. Ring Antwerpen ukipenda Antwerp ring ama ring Antwerpen. So hapa tunaenda tunapiga kama ring, napiga kama mviringo kurudi kushoto huko. So hapa barabara ni ya kuchanganya changanya iwapo huko makini, kwa sababu barabara zime split mara tatu. Moja to the right, moja slight to the right but straight, ingine to the left, alafu kuna cross inapiga kwa chini hapa hivi, mimi napita kwa juu na fly over the bridge. Yeah. So mimi sasa napiga ring, eh. Hii ndio inaitwa Antwerpen ring kwa wale ambao wanaijua kwenye barabara kuu ya hii ni A ngapi? Hii ni A12, eh. Barabara kuu ya A12. Sasa naenda kushika barabara ya A1. Hii ring imeshikanisha mabarabara mingi sana as you can see, all those, hiyo ni barabara iko juu yangu, ile barabara iko pale next ni ingine, kuna hii yenye tuko, kuna ile inatokea to the left, so kuna ingine inatokea to the right. Hapa kuna barabara karibu mara saba. Na usipokuwa makini tu, yani hii navigator ukifanya tu makosa tu kidogo ukose kuielewa, inakupigisha round kama kilomita zingine 20. Uende ukapiga ma U-turn huko mbele, mara uzunguke uviringwe nini na nini. So you have to be very keen. Otherwise sasa tunaenda tuna merge na ile. Unaona ile yenye inapanda huko? So you are supposed to go tupige curve to merge tushike hii hapa hivi ambao ni A3. So sasa hivi tunaenda kuingia barabara ya A3. So we are gonna see how we are gonna do it, eh. So hapa kuna barabara mbili, kuna moja ina flyover na kuna yenye ina maintain straight. So hapa tunapita chini ya hii bridge, hii bridge ama ukipenda flyover, the road is flying over our road. So sisi tunapiga hivyo alafu tunashikana na ile ya chini tunafululiza. So wacha tuone tukishika hiyo main itakuwa bado kilomita ngapi kupiga straight. Uzuri wa Belgium speed limit ya lori ni 90, sio kama kina Netherlands, Germany, Sweden, Denmark ambako ni 80. So huku unapiga speed ya 90 kilometers per hour as the top speed yenye inaruhusiwa. So hapa hivi again tunapiga, faa tupige left turn, sorry. Lane namba ngapi tunafaa kushika after?